Mtu kama hajazaa anakwenda kwa mganga wa kienyeji, lazima azae. Anataka lazima azae, kamaliza mbinu zote, anakwenda kwa mganga wa kienyeji. Mganga wa kienyeji anamwambia kuna dawa inataka kutiwa sehemu za siri. Utamwambia nipe basi akanifanyie mume wangu. Mganga akwambia hii afanye mtu mbali nje ya mumeo ili upate mwambie labda wewe. Na akili zishaondoka ndo unataka mtoto. Waganga wangapi washapata tatizo hili la kuingiza watoto wa watu? Wanataka watoto. Kwa hivyo wakaanza kutaka kuwaingiza wao watoto. Waganga wangapi? Wengi tu. Ishatokezea tatizo kama hilo. Na inafika muda mtu anakwenda kwa mganga mpaka anazoeana, mpaka anaachwa kule, anamuoa yeye. Akimaliza eda anamuoa yeye. Hamuondoki, mnataka watoto. Mambo na uvimbe mpaka nipate mtoto. Na mume sasa akiwa mwanamke hapati watoto. Wewe. Mawifi ukiwa hupati mtoto, o. Mkwe ukiwa hupati mtoto ndo o. Kazi yake kujaza choo tu huyo. Unaitwa jaza choo. Adabu zilivyokuwa hazipo, watu hawamuogopi Mwenyezi Mungu. Ndoa za watu wanazinanga. Kazi yake kujaza choo tu huyo. Mwenzio sasa hivi huyo hapa anatutolea watoto. Yeye toka alipoletwa katuna, ananenepa, kazi yake kula, basi na kwenda chooni. Tasa yule mgumba hazai. Anaanza kutiwa ushawishi mume. Babu, kwa yule bora umwache. Mawifi tena wakija huku ndo kabisa vita. Hawakupendi mawifi, wakikuona tu washakunja uso. Toka hapo hakuna wifi anompenda mke wa kaka, sasa balaa tu. Wachache sana wanaokaa na mawifi zao, wachache sana wanaokaa na wakwe zao. Kuna kazi mwanamke kukaa na mkwewe, kwa sababu wote ni watu wa visa, wote ni wanawake, visa vitupu. Kila mmoja kajutuka dunia, hakuna hata mmoja ana mfumo ule wa kidini. Tunakwenda wapi? Tutafika wapi? Wanawake msasa huo. Wanawake wanawake we. Msasa huo. Kama hukutakata hapo tena, na ndio ushayasikia ukajitia pambani, kuongoa si kazi yetu. Tunakuachia, utajitambua.